Ibadallah, wa an Usama ibn Zaid qala qultu ya Rasul Allah ra'aytuka tasum min Sha'ban sawman la tasumuhu fi shay'in min ash-shuhur illa fi Ramadan. Qala sallallahu alayhi wa sallam dhalika shahr yughfar anhu an-nas bayna ar-Rajab wa Ramadan wa turfa'u fihi a'mal an-nas fa uhibbu an turfa 'amala wa ana sa'im. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi iliyosimuliwa iliyopokewa na Usama ibn Zaid anasema ya kuwa nilimwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nimekuona mimi wewe ukifunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban saumu ambayo hauifungi katika miezi mingine isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani Mtume alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban, mpaka akiulizwa, mbona wakithirisha sana kufunga katika mwezi mtukufu wa Shaaban? Mtume akasema, kwa sababu huo ni mwezi ambao watu wengi hughafilika sana, watu wengi hughafilika wakaacha kufanya mambo ya khairat, mwezi ambao uliopo kati ya Rajabu na Ramadhani. Lakini pia katika huo mwezi ambao unaona mimi nafunga sana, ni mwezi ambao hurufaishwa matendo ya watu, matendo ya waja wa Allah hurufaishwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa na mimi ninapenda yarufaishwa matendo hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Kwa hiyo akawa akikithirisha sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufunga somo katika mwezi mtukufu wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao wa kheri, ni mwezi wenye kheri nyingi, ndugu zangu Waislamu. Lakini pia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa naqu abdanakum bisawmi Shaaban lisiyami shahr Ramadan, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume anakuhusieni ya kuwa itakaseni miili yenu kwa kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban kwa ajili ya kufanya maandalizi ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi Mtume akasema fama min abdin yasumu thalathata ayyam min Shaaban, hakuna mja yeyote ambaye anafunga siku tatu katika mwezi mtukufu wa Shaaban isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa kheri nyingi. Lakini pia katika kufunga ya masiku ya mwezi mtukufu wa Shaaban, thumma yusalli alayya mirara, kisha akakithirisha kunitakia rehma mimi mara nyingi kabisa, kabla iftarihi, kabla ya kufuturu kwake, kabla ya kufungua kinywa akanitakia rehma mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe mja huyu kwa kufanya hivyo kutokana na yale ambayo yaliyotangulia, kutokana na makosa aliyoyafanya. Lakini pia wabaraka lahu fi rizqihi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtilia baraka katika riziki yake anayoipata kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ima akasema kwa uchache ya kuwa akasema, Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfarju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnu al-khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin ba'da kulli ma'lumin lak. Qala al-Imam al-Qurtubi, akasema al-Imam al-Qurtubi kuzungumzia hii swala ya kuwa man dawama ala hadhihi sala, yule ambaye atakayedumu na sala hii ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kila yaum, kila siku akadumu nayo 41, mara 41 akadumu nayo, au akadumu nayo mara 100 au mara 100, basi yasema al-Imam al-Qurtubi, faraja Allahu hammahu wa ghammahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfariji, humuondoshea mawazo yake ya mchana na ya usiku. Kuna watu ambao hawalali, wanawaza, matatizo ni mengi, madeni ni mengi, matabu mengi ya familia.
Basi kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Shaaban, basi Mwenyezi Mungu humfariji, humuondoshea mawazo yake ya mchana na ya usiku yote yakawa yameondoka kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakashafa karbahu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondoshea matatizo yake, tabu mbalimbali alizonazo, wadharahu, lakini pia Mwenyezi Mungu humuondoshea madhara mbalimbali ambayo yamemdhuru, inatarajia kumdhuru, basi Mwenyezi Mungu huepusha mbali. Wayassara amrahu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanyia wepesi jambo lake kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa wasaa rizqahu, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkunjulia riziki yake ikawa ni kunjufu kabisa. Lakini wafataha alayhi abwab alkhairat, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango mbalimbali ya khairat. Mwenyezi Mungu humfungulia kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, an Anas radhiyallahu anhu qala, imepokewa hadithi na Anas ya kuwa amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man sama min Sha'ban yawman, yule ambaye atakayefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan wa Shaaban siku moja, basi harama Allahu jasadahu ala an-nar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huharamisha kiwiliwili chake kuingia katika moto wa Jahannam. Wa kana rafika Yusufa fil janna, lakini pia atakuwa ni rafiki wa Nabii Yusuf alayhi salam katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atahu Allahu thawaba Ayub, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa malipo yanayofanana na Nabii Ayub alayhi salam wa Daud, na atampa majibu, atampa malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayofanana na malipo ya Nabii Daud alayhi salam. Lakini pia fa in atamma shahra kullah, basi akikamilisha mwezi mzima wa Shaabani kufunga saumu, basi hawala Allahu alayhi sakarati maut, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondoshea ile sakaratul maut, humfanyia wepesi katika ile sakaratul maut wakati anaondoka katika haya maisha ya kidunia kwenda maisha ya barzakhi. Basi kwa sababu ya kufunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondoshea kile kilevi cha kifo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wadafa anhu dhulmata al-qabri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkinga na kiza la kaburi. Kaburini ndugu yangu kuna giza ambalo utakingwa kwa sababu ya kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban, tena siku moja. Ima basi akafunga mtu siku 30 mwezi mzima wa Shaaban, yale yote akamaliza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humuondoshea giza la kaburi. Wa huwa munkar wa nakir, na munkar na nakir. Wa satara Allahu awratahu yawm al-qiyama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamstiri uchi wake siku ya Kiyama, kwa sababu siku ambayo watu watafufuliwa hali ya kuwa wako uchi, watafufuliwa waje kama walivyozaliwa. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali hii atakustiri, kwa sababu walaqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, leo mmetuijia kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakustiri kutokana na siku ambayo watu watafufuliwa hali ya kuwa wako peku, hawana nguo, lakini kwa kufunga mwezi mtukufu wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kheri nyingi. Ibadallah, wa anna Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, na ipokea hadithi na Abu Hurairah radhiyallahu anhu ya kuwa an Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qala, amesema jaani Jibril, alinijia mimi Jibril. Mtume sallallahu anasimulia, anawaambia waja wake katika hadithi iliyopokewa na Abu Hurairah kwamba jaani Jibril, alinijia mimi Jibril lailata nisfi min Shaaban, usiku wa nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Alimwijia akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, irfa rasaka ila sama, inua kichwa chako juu. Anamwambia inua kichwa chako juu. Fakultu, Mtume sallallahu akasema, ma hadhihi laila, ni usiku gani huu? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi alipouliza ili swali akajibiwa na Jibril, hadhihi lailatu, Huu ni usiku ambao yaftahu Allahu fiha, anafungua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huo 300 babi, anafungua Mwenyezi Mungu milango 300 min abwabi rahma, kutokana na milango ya rehma. Yani usiku huo wa 15 kugawa mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango 300 ya rehma zake. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu